Unajua Shem, kazi bado tunayo. Sawa tumempata, lakini ninachokifikiria kwa sasa, gharama za matibabu ya hapa sijui nitazilipaje. Huwezi amini Shem, sina hata 100.
Habari zenu?
Sawa,
Sana. Vipi hali ya mgonjwa anaendeleaje?
kama unavyomuona
Okay. Nyie ni ndugu zake na Mr. Asubuhi na Wasibu?
Ndiyo, mimi ni mke wake.
Okay. Hali ya mgonjwa sio mbaya sana, anaendelea vizuri. Naomba nikuone mara moja ofisini, kuna vitu tuzungumze, tujue tunafanyaje.
Sawa.
Ya, msijali. Usogee kidogo tuweke mkono wake vizuri. Okay, nikuone ofisini mara moja.
Sawa. Yaani hata sijui naenda kuongea nini au kwenda kuambiwa nini huko ofisini.
Ninafikiri ungeenda kumsikiliza dokta, alafu tujue nini tutafanya.
Nimekuita hapa ili kuna vitu ambavyo nataka tuzungumze kuhusu mgonjwa wako.
Ndiyo.
Nilitaka nifahamu kabla mgonjwa hajafika hapa, huko nyuma alianzaanzaje kuugua mpaka kufika hapa hospitali.
Kwa kweli dokta, hili swala limekuwa ni ghafla sana. Nakumbuka ugonjwa ulipomwanzia, siku hiyo nilikuwa nyumbani. Alikuja kama mtu alichanganyikiwa. Alikuja akawa anaongea maneno ya nisiyoyaelewa kwa kweli. Na akawa ananionyesha vitu ambavyo mimi sikuviona, ila yeye alikuwa anadai anaviona. Sasa sikujua huko alikotoka alipatwa na tatizo gani mpaka kufikia katika hali hiyo. Yaani sijui kwa kweli.
Na umesema wewe ni mke wake?
Ndiyo.
Nadhani mimi sijachanganyikiwa na akili zangu timamu kabisa, na serikali kunichagua mimi kuwa mtumishi wa jamii haijakosea, na kazi zangu nazozifanya na uhakika nazo, na nafanya kazi kwa ufanisi na najiamini na kazi ninayoifanya. Nimejaribu kupima vipimo vyote, lakini mgonjwa hajaonekana na ugonjwa wowote. Hasa hiki kitu kinanishtua na kinanishangaza, nashindwa kuelewa kuna tatizo gani. Na nilihisi kwamba wewe kama mke wake utakuwa unafahamu nini chanzo au tatizo mpaka linalosababisha mpaka mgonjwa akawa katika hali kama ile, lakini tukiangalia hatuoni tatizo lolote analoumwa yeye. Sasa nashindwa kuelewa hapo kuna nini.
Kweli dokta, siwezi nikasema, naweza nikasema zaidi ya nilichokisema. Ukweli sielewi chochote na ninazidi kuchanganyikiwa unaponiambia kuwa hana ugonjwa wowote, wakati mimi namuona anaumwa na ni mume wangu namfahamu, na sio kwamba naishi naye mbali, tunaishi naye nyumba moja. Sasa nashindwa kuelewa kabisa.
Ya, ni kweli mgonjwa anaonekana anaumwa na anaumwa kweli, lakini katika vipimo vyangu vyote nilivyopima sijaona ugonjwa hata mmoja, na nina uhakika na kazi ninayoifanya ana tatizo gani, na ndio maana nilitaka nipate ukweli kutoka kwako kama mke wake kwamba labda pengine kuna vitu ambavyo wanavyovifahamu ili tuweze kujua jinsi gani ya kufanya. Labda tufanye kitu kimoja. Mimi ningependa niwashauri kitu. Kama kuna uwezekano, ningeomba mchukue mgonjwa wenu mrudi naye nyumbani, alafu mkakae kifamilia mjadili juu ya hili swala, alafu mjue jinsi gani ya kuweza kumsaidia mgonjwa. Na hii sio itakuwa vizuri zaidi.
Sawa,